Wakati Mtume anaendelea katika maisha yake Madina, likasimama kabila lingine la Hudhail. Hudhail ni moja pia katika makabila yalikuwa yanachukia Uislamu. Akasimama kijana anaitwa Khalid ibn Sufyan al-Hudhali katika kabila la Hudhail, kaandaa jeshi, twendeni Madina, wanapigika. Likasimama jeshi hili, Mtume akapata habari kwamba Khalid ibn Sufyan sasa anakuja, akamtuma mtu mmoja tu. Sasa hivi anatumwa mtu mmoja, sio battalion, mtu mmoja tu anaitwa Abdullah ibn Unais, sahaba wa Mtume huyo. Na wanasema wanachuoni wa history, alikuwa na akili, alikuwa hodari katika vita. Abdullah ibn Unais, mtu mmoja tu anaweza kufanya mambo. Akamwambia, nenda, mimi nataka ukamuue tu kiongozi wa hili jeshi Khalid ibn Sufyan al-Hudhali. Ni vita. Kwa hiyo ightiyal ile kwenda kummaliza kiongozi wa uje, assassination wanaita, ndo wajibu wako. Akaondoka Abdullah ibn Unais akaja zake walipokuwepo hawa bani watu wa Hudhail, akafanya mbinu zake mpaka akamfikia kiongozi wa jeshi. Halijaondoka kule jeshi kuja Madina, kiongozi wao akamalizwa na Abdullah ibn Unais, akarudi na kichwa chake kwa Mtume Muhammad. Hili jeshi halikutaharak tena. Mwaka huo huo wa nne likatokea kabila la Udl wal Qara. Kuna makabila mawili, Adl, Qara, makabila mawili tena makabila madogo, nayo pia yakawa na tamaa ya kwenda kuivuruga Madina. Adl wal Qara katika history ukisoma, kuna siku wanaita yaumu rajii au mau rajii. Hivi ni katika visa vya kusikitisha vilivyowapata Waislamu katika mwaka huo. Makabila haya mawili yalifika kwa Bwana Mtume mpaka Madina. Hawa walitumia mbinu kidogo. Mbinu walizozitumia, walijivisha nguo ya Uislamu, lakini ndani yao ni makafiri. Wakaja Madina, wakamwambia Mtume, sisi tumesilimu, tumekuja kujifundisha Uislamu. Wakawa wanasali pamoja na Mtume. Mtume akawaona ni wenzetu. Adlu wal Qara, makabila mawili haya. Ikawa wanasali pamoja na Mtume, wanajifundisha wana nini. Mwisho akamwambia Rasulullah, sisi tunataka kwenda zetu, kwa hiyo tupe watu katika masahaba zako watakwenda kutusomesha kule Qur'ani na kutusomesha hadithi na vitu vya Uislamu, watatufundisha na watu wengine kule labda watasilimu, ili Uislamu upate kuwa na nguvu. Wakapewa watu sita. Hawa watu sita walikuwa ni katika kheri ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akiitwa Asim ibn Thabit. Asim bin Thabit tulimtaja sana katika vita vya Uhud. Wa pili akiitwa Zaid ibn Duthanna. Wa tatu akiitwa Khalid al-Laythi. Wa nne akiitwa Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wa sita akiitwa, wa tano akiitwa Khubayb ibn Adi. Wa sita akiitwa Abdullah ibn Tariq. Watu wangapi? Sita. Kiongozi wao akawa ni Asim ibn Thabit al-Ansari. Hawa Asim ibn Thabit kiongozi wa hili batalion ya watu sita. Nenda muandamane nao hawa watu, watakwenda kusomeshwa na kufundishwa na kufahamishwa Uislamu. Wakafika katika sehemu kabla ya kufika Makka, hawa watu wakawafanyia uhaini, wakaita makabila mengine yale yalikuwa na chuki na Uislamu kwamba tumewapata Masahaba wa Muhammad watu sita tu walizungukwa na watu 200 wamekamata panga. Watu sita, niambieni watafanya nini mbele ya watu 200? Sasa vipi? Sema tulieni, sisi hatutaki kukuueni wala hatuna haja ya kukupigeni vita. Haja yetu mkubali muwe mateka wetu, tukakuuzeni Maka, kwa sababu Maka kuna mateka wamechukua wale Makuraishi watu wetu. Kwa hiyo tutakubadilisheni, sisi tutachukua watu wetu wale, tutakupeni nyie, mkubali. Chakubali hivyo basi amekwisha. Alafu wanapelekwa Maka, Maka ambako wale watu wa Maka wenyewe mpaka leo wanakumbuka mambo ya Badr. Sijui kama tunaelewana. Vita vya Badr wao wanasema bado hatujachukua kisasi kwa watu wa Muhammad. Sasa hawa wanawaambia tukukamateni, tukupelekeni wapi? Maka, ambako kule nako pia wanasubiriwa, kila mmoja anamjua kwa jina alomua babake katika vita vya Badr. Tufanyeje sasa? Wakawa wanashauriana, Asim ibn Thabit na wenzake. Katika kushauriana kwao wakafikia muafaka kwamba sisi bwana hatushuki kudhalilishwa na hawa makafiri, mwisho watatudhalilisha mshirikina hawa. Asim huyo anasema tupigane bwana, sisi sita. Wenzake akamwambia tutapiganaje sita watu 200? Hivyo ni vita kweli? Haviitwi vita hivyo. Akamwambia hata kama sio vita tupigane bwana. Akatoa upanga Asim, akaungwa mkono na mwingine Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, akaunga mkono na mwingine Khalid al-Laythi. Watu watatu hawa wakaunga mkono. Wale watatu wengine Khubayb ibn Adi, Zaid ibn Dathanna na mwingine Abdullah ibn Tariq, wasema la, sisi bwana tutakubali kuwa mateka wa hawa watu. Sasa vita vya watu sita kwa watu 200 impossible. Wale watatu walioamua vita wakaingia vitani, wakapigana kweli kweli. Asim alikuwa hodari mpaka Mtume aliwahi kutangaza, anasema kama mtu anataka kupigana vita vya kikweli apigane kama anavyopigana Asim ibn Thabit. Ilikuwa ni recommendation kutoka kwa Rasulullah. Maana aliulizwa swali, wewe ukikutana na adui utapigana vipi? Sasa njiani akaua mmoja katika ushirikina, wale wakaona huyu ataleta tabu, wakammaliza, wakabaki wawili. Fika mpaka Maka, mwanawe Umayya, Safwan ibn Umayya, akamnunua Zaid ibn Duthanna au Zaid ibn Dathina wanamwita. Safwan ibn Umayya aliuawa na ni babake katika vita vya Badr. Kwa hiyo kufika hapa anamuuza huyu kwa hawa watu, anajua kwamba watamuua tu. Wakamnunua Zaid ibn Dathana na Khubayb ibn Adi akanunuliwa na Uqba ibn al-Harith, naye babake aliuawa na huyo mtu katika vita vya Badr. Sasa wakati wameshapigwa bei Asim na Zaid, mushrikina waliomuua Asim ibn Thabit kule wakakumbuka kuna kitu kilitangazwa baada ya vita vya Uhud. Mnakumbuka yuko mwanamke anaitwa Sulafa. Huyu Sulafa, baadhi ya ulama history wanasema Sulafa bintu Saad ni mke wa Talha, ambaye watoto wake ndo wale waliokuwa wanabeba bendera pale katika vita vya Uhud, Bani Abdiddar wale ambao waliuawa na Hamza na Ali na Asim ibn Thabit mpaka 9. Baadhi yao wanasema ni dada wa wale watoto waliokuwa wanabeba bendera zile. Kwa hiyo alipoona dada zake, watu ndugu zake wamekufa, mmoja wao yuko katika ramak, mwisho mwisho wa maisha, akamuuliza nani aliyewaua ndugu zetu wote hawa na wewe? Akamwambia ni Asim ibn Thabit ndo kafanya kazi hii. Ndo pale akaapa akasema, atakayeniletea kichwa cha Asim ibn Thabit, kichwa chake nitakifanya ni gilasi ya kunywa pombe na nitakijaza dhahabu iwe ni mali yake. Na Asim ndo yule aliyeuawa pale.
Kwa hiyo wale wakakumbuka, kuna ofa kubwa ya tenda imetolewa. Mwanamke alisema tukimpelekea kichwa cha Asim bin Thabit tutapata dhahabu, kwani kitajazwa kichwa kile dhahabu. Kwa hiyo tumemuua. Watu wakamfuata, wakaufuata mwili wake kwa ajili ya kukitoa kichwa wampelekee Sulafa. Kufika kama yuko mita 50, Asim ibn Thabit mwili wake umelala pale. Wale watu wanaonyeshana, hadhihi juthatu, mwili wake ule pale. Basi kufika karibu tu wanashtukia nyuki wengi sana wamezunguka pale pahali. Kwa nini nyuki? Kila anayekaribia pale nyuki, misumari yake tunaijua, nyuki anaua. Alafu wanapokuja kwa wingi anaua. Kuna watu waliacha janaza wanakwenda kuzika. Sasa hapo wanapokwenda kuzika kuna nyuki, na nyuki hawapendi kelele. Basi waliposikia tu ile, basi walitoka kwa watu, walitupa jeneza bwana. Kila mmoja anaona nisiwe wa pili kwenda kuzikwa hapa, na nyuki tu. Wakaondoka maiti wakaiacha. Basi Asim ibn Thabit aliapa akasema, ya Rab, kama ninavyoihami dini yako. Sikiliza dua ya Asim bin Thabit, ana ahma lidinik ya Rabbi, kama nilivyoihami dini yako, fahmi jismi, nihami mwili wangu, adhmi jasadi, mfupa wangu, mwili wangu, ya Rabbi uhami min a'daik, kutokana na maadui wa Uislamu. Alitoa dua hiyo Asim bin Thabit. Makafiri wanakwenda kuchukua mwili wake, nyuki wamevamia, wakashindwa kuukamata mwili wake. Wakirudi nyuma wakisema tusubiri kidogo, nyuki wanarudi katika mizinga yao. Wakirudi nyuki wanarudi. Wakaona hapa tusubiri usiku, kwa sababu nyuki usiku kidogo na wao wanatoa nafasi. Ikifika usiku twendeni. Wakasubiri, wanaulinda tu ule mwili, tamaa ya dhahabu. Ufika usiku ikanyesha mvua kubwa sana. Mvua ilifanya mafuriko, mafuriko ambayo yalikuja yakaukusanya mwili wa Asim ibn Thabit yakaupeleka kusikojulikana. Mpaka leo hajulikani Asim ibn Thabit amezikwa wapi. History imeshindwa kujua kaburi la Asim ibn Thabit liko wapi. Katika historia anaitwa Dafinullah. Dafinullah maana yake aliyemzika ni Mungu. Mungu ndo anajua mwili wake uko wapi. Hawa ndo watu ambao wakisema jambo Mungu anawaitikia. Allah si amesema katika Quran, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Mungu ni wale hawana hofu. Na katika hadithi Mtume anasema hao mawali, wala in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba kitu nitampa tu. Allah anasema chochote akisema wali wa Mungu anachotaka Mungu atampa. Wala in istaadha bi la uidhanna, na akijikinga na kitu na nitamkinga. Wali, ukifika daraja ya wali, Mungu mwambie unachotaka, lakini ni ngumu kufika daraja hiyo, ni ngumu kufika daraja ya waliyullah. Unafikaje sasa? Nitakupa siri, na wala si siri, kwa sababu imetangazwa wazi. Mtume anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, atakayempiga vita wali wangu nimemtangazia na mimi vita. Unatangaza vita na Mungu, yaani ukimpiga vita, ukimtukana, ukimfanyia uadui wali wa Mungu, maana yake wewe umetangaza vita na Allah. Entabi, hii sentensi ni nzito sana. Unapompiga vita wali wa Mungu, unampiga vita Mungu.
Sasa vipi anakuwa wali? Anasema walam yazal abdi yataqarrabu ilayya bishai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mja wangu hakuna kitu anachonifurahisha nacho kama kile nilichomfaradhisha. Wali kwanza lazima utekeleze faradhi za nani? Za Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna kitu anachokipenda Mungu kama kukuona unafanya mambo ya wajibu, yani ya lazima, ya faradhi. Umefaradhishiwa nini? Umefaradhishiwa nini? Umefaradhishiwa. Kwa hiyo walii anaanza kwa kutekeleza mambo aliyofaradhisha Allah. Wama zala yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, kisha baadaye kufanya faradhi anaanza kufanya na mambo mengine ambayo wala siyo ya faradhi, ya sunna. Anajilazimisha kutekeleza mambo ya sunna. Kisha mwisho Mtume sala salam katika hadithi al-Qudsi aliyoipokea kutoka kwa Allah anasema akinijia, anasema haachi kufanya jambo hilo la faradhi na sunna, lam yazal yatahabbab ilayya bin nawafili hatta uhibba, mpaka nafika kumpenda. Allah anasema huwa nafika kumpenda kwa sababu kwanza ameshakuwa na imani, ameshakuwa na anatekeleza faradhi, anatekeleza na sunna, hatta uhibba fa idha ahabbtu, sasa nikishampenda, kuntu samaahu alladhi yasma'u, mimi Mungu ndo huwa masikio yake huyo mtu anayosikizia. Sasa ukishapata masikio yako kwamba ndo Mungu anayosikizia masikio yako wewe, usikilizi Bongo Flava. Ukiona unasikiliza hivyo vitu ujue sio masikio ya Mungu. Kwa hiyo jitoe katika mawalii wa Mungu, hutosikiliza udako, hutosikiliza uheke, hutosikiliza mtu anamsengenya mwingine, mtu mwingine anamtukana mwingine, kitu chochote kibaya masikio yako yatakuwa hayapendi kusikia, kwa sababu unasikia kwa Mungu. Allah anasema kuntu sam'a, mimi Mungu huwa sikio lake, alladhi yasma'u bihi. Sasa Mungu huwa sikio lako unazosikilizia, ukasikilizia mambo ya uchafu. Kwa hiyo mwenyewe unajihesabu kwamba mimi katika mawalii wa Mungu simo, maana pahala panaponipendeza zaidi ni pale anaposengenywa mtu, anapotukanwa mwingine, mambo ya uchafu, mambo ya music ya haramu yanayotukana ya... Mimi ndo napenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujitoe. Wa kuntu sam'ahu alladhi yasma wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, na huwa macho yake huyo mtu huyo, mimi Mungu huwa ndo macho yake anayotizamia. Kwa hiyo ukisema kwamba macho yako kazi yako kutia nuru kila weekend kule, ujujue we humo. Kwa hiyo kutia nuru, si tunajua kwa hakika sio kutia nuru, kutia kiza, kwa sababu unajipelekea. Kwa hiyo jitoe, kwa sababu Mungu anasema walii wake huwa yale macho yake hatizami kitu kibaya, kwa sababu ndo Mungu pale yupo. Huwezi kufungua vitu vya ajabu ajabu katika simu yako ukatizama, na vitu walivyoacha horia kila kitu, ma internet hayo, ma Facebook hayo, manini hayo, mauchafu mauchafu, kila kitu. Macho yako hawezi kutulia katika kitu kama hicho, kama we ni waliyullah. Ukijiona macho yanatulia pale, na ndio unafaidi. Kuna watu wanakesha hata kusali hawataki, hawafanyi kazi yoyote nyingine, wanakesha usiku kucha kwa sababu ya kutizama ma CD, movie, ma internet, manini. Anajiona murtah, ametulia katika hayo. Jitoe, lakini fanya bidii. Wa kuntu yadahu allati yabtishu biha, sio macho na masikio tu, huwa mpaka mkono wake anaokamatia. Tizama unachokamata wewe. Ukiona unaiba kwamba Mungu hayupo hapo, unadhulumu, unakamata kamata nini? Wa yadahu allati yamshi biha wa rijlahu allati yamshi biha, na huwa miguu yake anayotembelea. Tizama safari zako unazokwenda hizo.
Jitizame vizuri, jikague vizuri kama unataka kuwa wali. Hizo ndo nguzo zake, hayo ndo mambo yake, hiyo ndo hali ambayo inamfanya mtu kufikia akawa waliyullah. Kinyume chake. Kisha anamaliza hadithi anasema, wala in saalani la u'tiyannahu, akiniomba nitampa, wala in istaadha bi la u'idhannahu, akijikinga kwangu nitamkinga. Kwa hiyo akiomba anapata, na kwa mujabu dawa, aliyekubaliwa dua zake kila wakati. Kwa hiyo Asim ibn Thabit alipomwambia Mungu, ya Rabbi, naihami dini yako, uhami mwili wangu kutokana na maadui zako, na wamekaa hadi kichwa kitakatwa, hiki kitakuja kufanywa chombo cha kunywa pombe, kichwa kinachohifadhi Qur'an. Hawa ni katika mahafadha, wanachuoni wa masahaba, wametumwa na Mtume kwenda kuwafundisha watu dini. Ina maana ni walimu hawa. Mwalimu kichwa kina Qur'an ndani kikatobolewe kinywe pombe ndani yake, mwili kama huu. Mungu aliuhami tu, ukaja sail, mafuriko yakachukua mwili yakapeleka. Dafinullah, mzikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Asim ibn Thabit. Wale wengine wawili sasa, Zaid ibn Dathanna akachukuliwa kwenda kuuawa. Watu wamekusanyika siku hiyo. Abu Sufyan, wakati Zaidi ndo anataka kuuawa, akamuuliza Zaid, hebu tupe habari, unaonaje angelikuwa Muhammad ibn Abdullah ndo yupo pahala hapa, wewe ukawa unaokoka leo, nafasi yako hii ya kuuawa aichukue Muhammad, ungeonaje? Maana ndo unakufa. Katika riwaya nyingine maneno haya aliulizwa Khubayb ibn Adi, katika riwaya ameulizwa Zaid ibn Ad-Dathina, unaonaje hali hiyo? Akasema, wallahi sipendi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko alipo anachomwa hata na mwiba katika mwili wake, na mimi hapa napata salama. Ule mwiba tena huko huko aliko, sitaki umchome, sikuambii hapa awe yeye mwenye kuuawa, awe ndio yeye. Tizameni walivyokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akapelekewa hizo habari. Abu Sufyani akawahi kusema, wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan mithla ashabi Muhammadin lihubbihim bi Muhammad, wallahi sijawahi kuona watu wanampenda mtu kama watu wa Muhammad wanavyompenda mtume wao Muhammad. Sijawahi. Mtume alikuwa anapendwa sana na masahaba zake bila shaka. Kuna bwana mmoja anaitwa Thauban, huyu alikuwa mtumishi wa bwana Mtume, maula al-abdu alladhi taharrar. Huyu yale mapenzi yake alikuwa havumilii hata kuwa mtume hayupo mbele yake. Siku moja mtume aliingia nyumbani akampata Thaubani analia, akamuuliza ma yubkika ya Thauban? Akamwambia, Rasulullah, ghibta anni, kinachoniliza umeghibu, umekuwa hupo, uko mbali nami. Ulipokuwa hivyo mimi fatadhakartu al-akhira, nikakumbuka kesho akhira. Ikiwa hapa wewe ukiwa mbali nami siwezi, je, akhira? Akhira ina maana wewe utakwenda peponi ya Rasulullah, mimi sijulikani, na kama sijulikani huenda nikaenda peponi au motoni. Nikienda motoni ndo hatuonani tena, lakini kama nitaenda peponi, hata huko peponi kuna daraja, tunasikia kuna daraja mpaka Firdausil A'la. Sasa kama nitapata pepo mimi sidhani kama nitakuwa katika daraja moja na wewe. Sasa hicho ndo kilichoniliza zaidi, kama hapa napata tabu kama sijakuona. Watu wanamlilia Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ikasomwa ile aya, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Mungu na mtume, basi watu hao watakuwa pamoja na wale ambao Mungu amewaneemesha, manabii, wasema kweli, mashahidi na watu wema. Kimtii Mungu na mtume ukafika katika daraja ya taa, na wewe utakuwa included katika makundi hayo, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo naambiwa Thauban, usijali, wewe ukiwa unamtii Mungu na mtume tu, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, utakuwa pamoja na hao watu. Na sisi tunawazungumzia masahaba, huenda tukawa pamoja nao kesho akhera, bali tunaizungumzia sira ya Bwana Mtume. Tunamwomba Mungu tuwe pamoja na Bwana Mtume siku ya Kiyama. Hii ndio sira yake na haya ndio maisha yake. Akauawa Zaid ibn Dathina, Khubayb ibn Adi akauzwa na bwana mmoja, na yeye ambaye anataka kuchukua kisasi dhidi ya babake aliyeuawa, Safwan ibn Umayya. Kachukuliwa akapelekwa sehemu pale Makka inaitwa Tan'im. Tan'im akawa kabla ya kupelekwa, wanasema zile baraka karama pale nyumbani pale, Khubayb ibn Adi alionekana anakula zabibu Makka, wakati Makka hakuna zabibu. Amekamatwa, amefungwa, ndo mateka, anasubiri siku ya kuchinjwa. Khubayb ibn Adi anakula zabibu. Yule mwanamke alikuwa pale nyumbani anashangaa, anatoa wapi huyu zabibu? Kwanza mateka huyu, ataletewaje chakula? Analetewa na nani? Alikuwa akiulizwa, umepata wapi? Anasema rizqun saqahu Allahu ilayya, Mungu ndo ameniletea. Khubayb ibn Adi alikuwa kila chakula ambacho Maka hakuna. Wakati kama leo atakwenda kuuawa, akamwona mtoto pale, wale yule mtoto wameghafilika, watu wa nyumbani wameghafilika naye, amekamata kisu. Khubayb ibn Adi akamchukua yule mtoto akamweka karibu na yeye, akachukua kile kisu, yani ni ala kama wembe au ni cha kunyolea nyolea, kujisafishia, akajisafishia baadhi ya nywele ambazo zinastahiki kusafishwa katika mwili wa mwanadamu. Anajiandaa kwa ajili ya kuuawa. Tizama, watu wa nyumba walipoona mtoto wao yuko karibu na yule bwana ambaye ni mateka wao na wamemweka pale kama mnyama anayesubiri kwenda kuchinjwa, na mtoto wao yuko mbele, akaona huyu atadhuru mtoto, na ndio ilikuwa fursa, kama wao wanasubiri kunichinja tu, kwa nini mimi nisichinje watoto wao? Khubayb ibn Adi yuko naye yule mtoto, mama anakuja haraka, anamuuliza mbona una wasiwasi? Akasema usije ukamdhuru. Akamwambia wallahi siwezi kumdhuru inshallah. Angalia, yeye anataka kuchinjwa, lakini yeye anasema mimi siwezi kuwadhuru watoto wenu. Baadaye wakamchukua wakampeleka Tan'im. Kabla ya kuuawa wakamwambia Khubayb akawaambia, nakuombeni kitu kimoja. Kitu gani? Akamwambia nipeni nafasi nisali rakaa mbili. Na huyu ndo mtu wa kwanza aliyeasisi kabla ya kufa mtu akasali rakaa mbili. Ukihisi kuna watu wanataka kukuua, waambie nipeni nafasi nisali rakaa mbili kabla ya kufa. Ni sunna, na sunna hii imeasisiwa na Khubayb ibn Adi, lakini kwa kuwa Mtume alikubali ni sunna. Sunna sio lazima awe amekifanya hicho kitendo Mtume mwenyewe, inawezekana kakifanya mtu mwingine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikubali. Kama Sayyidina Bilal kufanya baadhi ya mambo na Mtume akayakubali, kuongeza kitu katika adhana na Mtume akakubali, as-salatu khairu minan nawm, kama hivyo. Akamwambia, hey, unataka nini? Sema rakaa mbili ni sali. Akamwambia sali. Akasali rakaa mbili nzuri, lakini hakuwa na kituo ile kwa akaswali maanake muda mrefu. Akasema wallahi Lau msingenidhania kwamba nimerefusha sala kwa sababu naogopa kufa, ningezisali kwa khushui, kwa utulivu zaidi. Lakini mtasema jamaa muoga, ndio maana amesali sala refu, hataki kufa. Nimechelea hicho, ndio maana nimesali haraka haraka. Kisha akanyanyua mikono, anaapiza sasa huyo Khubayb ibn Adi, asema Allahumma uqtuluhum badada, Allahumma ahsihim adada, waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Ya Rab, wadhibiti hawa watu hesabu yao kama walivyo hapa, ni wangapi wahesabu, watambue wananidhulumu. Ihsihim adada, hesabu idhibitiwe ya Rab. Waqtuluhum badada, na waue na wao kama wanavyotuua sisi. Wala tughadir minhum ahada, wala usimbakishe hata mmoja katika hawa. Abu Sufyan alikuwepo. Abu Sufyan wakati yupo hapa alikuwa na mwanawe Muawiya. Muawiya ni mdogo wakati huo, Saidina Muawiya akamtupa katika ardhi. Yani walikuwa na itikadi kwamba mtoto ukimtupa katika ardhi yale maapizo hayampati, ukimdondosha basi kusikia maapizo akamtupa Muawiya, asije akampata. Baadaye akatunga abiati, yani anauawa huko anaimba. Zile abiati zimesajiliwa katika history. Hichi ni kisa maarufu, lakini history inatuambia hapa ndipo alipokufa. Anasemaje Khubayb ibn Adi? Anasema mimi kifo changu ikiwa ninakufa kwa ajili ya Allah, lastu ubali hina uqtalu musliman, katika wimbo wake huo aliotunga, falastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi masra'i, mimi sijali maadamu ninakufa Muislamu, basi nianguke kwa kifo cha aina yoyote, I don't care, lastu ubali. Kwa nini? Nakufa Muislamu. Mtihani kufa kafiri, kufa mushrik, kufa mulhid, kufa munafiq, kufa katika nini nyingine, mtihani mkubwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah. Kwa hiyo Khubayb anauawa huko anaimba, yani anakufa with confidence. Unaona mtu kifo sio mchezo bwana, kifo sio mchezo. Lakini mtu anaimba anakufa, anakufa huko anaimba. Maana yake nini? Huyu mtu hana wasiwasi. Falastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fi llahi masra'i. Watu anaimba. Wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala a'dha'i silwin mumazzai. Ni abiyati zaidi ya hizo, lakini hizi mbili tu zinatosha. Anasema Mwenyezi Mungu atanibariki, atanipa rehema zake kwa kila kiungo. Maana alianza kukatwa katwa vinyama kabla ya kufa, wanakata kidole, wanakata mkono kidogo, yani walimpanya kifo cha kibaya sana, mpaka Said ibn Amir al-Jumahi, kabla alikuwa kijana wakati huo yuko Maka. Huyu kijana atakuja kusilimu baadaye huko, atakuwa governor Hims. Hims ni Iraq, Syria. Alipokuwa wakati wa Sayyidina Umar, Said ibn Amir al-Jumahi ndio kiongozi. Alikuwa mtu mcha Mungu sana. Watu wake walikuwa wana complain kwa Omar, wanampa matatizo, wanamwambia huyu kiongozi wetu ni mzuri sana, lakini ana mambo sisi tunaona ya ajabu. Mambo gani? Usiku haitikii mtu, ukienda utabisha, utagonga, ukimhitaji hataki kabisa kuja. Alafu huyu amiri wetu huyu, kuna wakati anaanguka huyu, hatujui anaangushwa na nini, muulize anaumwa.
Alafu kuna siku moja katika siku za kazi haonekani kabisa, hafanyi kazi wala hayupo katika qadha. Nini? Muulize matatizo yake. Watu wa Himsi wanamwambia Saidna Umar. Umar akauliza, raia wako wanakushtaki. Na Umar alikuwa anafanya observation, viongozi wale magavana wanaowapeleka, kuna matatizo gani? Anawauliza mpaka raia wake. Wale wanamwambia kiongozi wetu, bwana, hamuitikii mtu usiku, kuna siku katika wiki haji kazini, alafu kuna wakati anadondoka hivi hivi ghafla ghafla moja, sisi hatujui ana nini, muulize. Akaulizwa, akajibu akasema, ama usiku simuitikii mtu, Amiri al-Mu'minin, hawa mimi nimewapa mchana mchana kutwa wafanye watakavyo, lakini usiku ja'altuha lillahi rabbil alamin, nimeufanya ni wa Mungu wangu. Sasa na usiku pia wanautaka wao, mchana hawajatosheka, usiku nimeufanya wa ibada tu. Kwa hiyo mtu asije usiku kwangu, na niachie na mimi nilie kwa Mola wangu. Na wakati huo sasa nikiwa katika ibada mimi siitikii mtu. Hilo la kwanza. Kwa nini sasa unakuwa siku moja huji kazini katika wiki? Nasema Amiri al-Mu'minin, mimi katika wiki nzima nakuwa nafanya kazi, lakini nguo unayoniona ninavaa ni hii moja tu, na katika wiki huwa naifua mara moja, na inabidi siku ile ambayo ninaifua ile sina nguo ya kutokea, naisubiri mpaka ikauke, siku nyingine ndo nakuja kuivaa. Ndo kiongozi. Haya, la tatu, mbona unaanguka? Una nini? Una kifafa? Unanieleza? Nasema mimi niliwahi kuhudhuria alipokuwa na uwawa Khubayb ibn Adi, ndo anatoa story. Wakawa wanamkata vinyama vinyama, na yeye anaimba anasema, falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awda'i mumasa. Basi mimi kwa wakati ule naona vibaya, kwa nini sikumnusuru? Naona kama Mungu amenikasirikia kutoka wakati ule kwamba sikuweza kunyanyua hata mdomo wangu kusema kilma juu ya kumnusuru mtu yule. Basi nikiikumbuka siku ile ninazimia, naanguka. Akikumbuka wakati huo yeye alikuwa hajawa Muislamu, lakini tu kumnusuru mtu hakuna Uislamu wala ukafiri. Ile nakhwa na ubinadamu mtu unamgomba katika, sio lazima awe Muislamu. Dhulma inakataliwa na watu wote. Basi nikikumbuka mimi naanguka, naona kama Mungu hatonisamehe. Wale wakasema maskini, maskini amiri wetu, kumbe tuna amiri the best amiri, sisi tunamshtaki bure. Amiri al-Mu'minin Omar aliporudi zake Madina, siku moja akachukua hela katika fuko, wakati zile shida za watu wa Himsi zote ameshaziandika, kila mmoja amemwandikia kiasi fulani cha mali na zaka, donge nono, akasema na hili mpelekeni amiri wenu, maana inaonekana katika mafukara wa Hims. Maana listi aliletewa Omar, niandikieni mafukara wenu wote wa Hims ili wakati wa zaka niondoe maskini wao. Katika listi ile, kichwa cha list pale juu kabisa, Said ibn Amir al-Jumahi. Anauza, Said nani? Anambia amiri wetu. Amiri wenu fukara. Omar anauliza, anashangaa, amirukum faqir? Nasema wallahi inapita miezi hakuachi moto nyumbani kwake, huyu fukara kuliko wote. Wapi utapata leo kiongozi yeye ndo fukara kuliko watu wake? Na wakisikia tunazungumza vitu kama hivi wanatukejeli, wanatujejea, lakini ni kweli yamewahi kutokea katika historia ya Kiislamu. Imetokea. Sasa siku moja Saidina Omar akapeleka hela, akamwambia mpeni hizi amalize shida zake. Na hatusemi kwamba watu wasipate mishahara wala watu wasiwe na vyeo, wala hatumgombi wala hatumsemi mtu, ni vingine kabisa ndugu zangu. Lakini hawa watu wenyewe individual waliona waipe mgongo dunia, kwa sababu walikuwa wakiuliza masaa, kwani ni haramu? Kwani mtu ni haramu kuwa na nyumba?
Ni haramu kuwa na farasi? Ni haramu kuwa na gari? Ni haramu kuwa na kiwanja? Au ni haramu kuwa na mke mzuri? Au ni hakuna uharamu. Qul man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu aliyowahalalishia watu wake? Sio haramu. Lakini walikuwa wanasema siwezi kuresist, naona kwamba sina ubavu wa kuweza kuresist, yani kuepuka mtihani wa hivi vitu, lazima vitanipelekesha pahala pabaya. Kwa hiyo naipa mgongo dunia kwa sababu siwezi, nikiipa nafasi kidogo itanimaliza. Na kweli inawamaliza wengi sana. Kwa hiyo hii ni system ya maisha wamejipangia wenyewe. Haina maana kwamba tunawaambia watu viongozi kuweni hivyo, mwenyinyi mafukara, sisi nani wenu ndio. Hapana, lakini masomo tunafundishwa hapa. Basi akapata donge lile akapelekewa nyumbani kwake. Siku hiyo anaingia nyumbani, nani? Sasa nimetumwa na Amiri al-Mu'minin, anakupa hichi kifuko kina hela ndani yake, maliza matatizo yake. Pale pale akapiga sasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke wake akaja, amata amirul mu'minin Said ibn Amir. Vipi unasema inna lillahi, kafa amirul mu'minin? Anasema zaidi ya amirul mu'minin kufa. Hicho kitu kilichotokea, bora angekufa Omar. Kuna msiba gani tena? Anasema dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia leo dunia katika nyumba yangu ipate kuharibu akhira yangu. Ndo mshahara huo. Wewe ufike nyumbani kwako, mke wako akupe bahasha, ukifungua kuna dola 300, alafu useme inna lillahi wa inna ilaihi. Mke wako akamwambia wewe mwana haramu kweli kweli, tunapata hela unajitia ushehe huko huko. Lakini mke wake alimwambiaje? Usipige kofi. Mke wake alimwambia kuna msiba gani? Akamuuliza mumewe, utanisaidia kumaliza huo msiba? Mumewe anamuuliza. Mke anamwambia ndiyo, nitakusaidia. Anasema kuna fedha hizi nimeletewa na Amiri al-Mu'minin, sasa nikusaidie vipi? Zigawe kwa mafukara na maskini. Akamwambia hadhir, nimekubali. Na mke huyo ndo mke huyo wa Zaid ibn Amir hakusema hapana, maisha ya nyumba hii yamenishinda, umeenda kutafuta mume mwingine. Dada, hizi ni mapambo. Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah anasema tumewapambia watu, zuyina li hubbu shahawat, kupenda shahawati. Shahawat ni minan nisa, wanawake tunapenda, walbani, na wanawake nao wanapenda wanaume. Huwezi kuishi bila mke na yeye hawezi kuishi bila ya mume. Hizo zote ni shahawati. Walqanatir almuqantara, mamali hayo, min aldhahabi walfidda, zote hizo, walkhayl almusawwamati walan'ami walharth, zote hizo. Dhalika mata'u alhayati dunya, mashamba, mafarasi, zote hizi Allah anasema tumekupambieni, ni mapambo. Kwa hiyo Said ibn Amir amefika katika hadi. Ndugu zangu, tumalize haraka haraka dakika 5 hizi zilizobaki, kisa kingine kwa haraka haraka sana, ili tuingie katika sehemu nyingine wiki ijayo. Katika baadhi ya mambo yaliyotokezea katika mwaka wa 4 ni kitu kinachoitwa kisa faji'atu Bi'ri Mauna. Bi'ri Mauna, histori pia ya kuhuzunisha. Kuna bwana mmoja anaitwa Amir ibn Malik, kunia yake alikuwa akiitwa Abu Bara, walikuwa akimpa jina la jokes akiitwa Mulaibul Asinna. Amir ibn Malik alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi nimekuja, hebu nieleze. Mtume akamweleza Uislamu, akamwambia silimu. Hakusilimu huyu mtu, wala hakupinga, hakukubali wala hakupinga.
Akamwambia Mtume, lau arsalta ashabaka ila ahli Najd, mimi sijasilimu wala sipingi Uislamu wako, lakini ungewatuma masahaba zako kwenda Najd, huko kwa makabila makabila, huko mikoani mikoani, watu kule nadhani wakisikia kama nilivyosikia mimi Uislamu watasilimu, watafurahi, wataingia katika Uislamu. Kwa hiyo watume watu. Akamwambia Mtume, akamwambia la, mimi naogopa watu wangu wasije wakavamiwa, shaona watu wameshakuwa na tamaa. Msema akhafu ala ashabi qabail al-arab wa ahli Najd, hawana muamana huko, vijana wangu na waogopea. Maliku akasema la, ana jaru lahum, na kuahidi Muhammad, mimi ndiye nitakayekuwa jirani yao, maanake nitakuwa mtetezi wao, na maadamu mimi ni kiongozi katika makabila kule, watanisikiliza watu. Na kweli ilikuwa Waarabu, mtu akisema mimi huyu ni jirani yangu, asiguswe, haguswi. Ilikuwa heshima hii wanapeana. Kwa hiyo walikuwa hawana wasiwasi juu ya jambo hili kwamba ana jaru lahu, msimguse huyo, nimemdhamini mimi. Basi kaambia mimi nitawadhamini. Mtume akatoa wanachuoni 70. Hao sasa ndio ile cream ya Qurra. Kisa hiki kilikuwa cha kusikitisha sana. Walikuwa watu hafadhatul Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani wote, zile taalimu zote wanazijua, na Mtume anatamaa watu wapate kujua Uislamu. Akampa huyu bwana watu 70, akamwambia nenda nao hawa watakutosha. Mundhir ibn Amr akawa ndo kiongozi wao, akaondoka. Walipofika katika sehemu kuna kabila la Ri'l, Zakwan na Usayya, ya makabila maovu sana. Kiongozi hapa akatuma barua kwa mtu anaitwa Amir ibn Tufail, mushirikina. Kiongozi wa Uislamu akapeleka barua ya mtume kule kwao kwamba Muslimu, kuna mtume hivi na hivi, anawaita katika Uislamu. Ile barua alipoipata tu Amir Tufail akaichana hata kabla ya kuisoma. Wakati anaichana, yule aliyeleta barua alikuwa akiitwa Haram ibn Malhan, aliyepeleka barua Muislamu huyo sahaba Haram ibn Malhan. Yani kila sahaba tutakayemtaja na yeye ana historia yake mbali. Kwa hiyo tukikaa katika sehemu kama hizi tunaweza tukaogelea katika bahari kubwa sana bila kujua. Kwanza Haram ibn Malhan dada yake alikuwa akiitwa Ummu Sulaim, Ummu Sulaim binti Malhan, mamake Anas ibn Malik. Pia alikuwa na ndugu akiitwa Ummu Haram. Ummu Haram bintu Malhan ni mke wa Sayyiduna Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit ni katika viongozi wakubwa. Ummu Haram ibn Malhan ni mwanamke ambaye alipata bahati ya pekee Mtume katika watu walikuwa wakienda kulala kwao, huyu mwanamke nyumbani kwake Mtume ile kailula kulala yeye usingizi wa dhuhuri, alikuwa akilala katika nyumba ya bibi huyu Ummu Haram. Hata utasoma katika hadithi, alikuwa Mtume akitoka jasho, wale walikuwa wakichukua vichupa wanakinga majasho ya Mtume wakifanya ni mafuta yao kwa watoto wao, walikuwa kilala katika nyumba ya mwanamke huyu. Yani kuna tafasiri nyingi nyingi, lakini pia siku nyingine Mtume ameamka anamwona huyu mwanamke yuko mbele yake, Rasulullah akawa anacheka. Na mwanamke akamuuliza Ummu Haram, unacheka nini ya Rasulullah? Akasema, nimeona watu wangu rijalu min ummati watakaopigana vita vya jihad fi sabilillah wako peponi, kaannahum mulukum fil asirra, utadhani ni wafalme katika viti wameelekeana. Ummu Haram akasema, ya Rasulullah, muombe Mungu anijalie na mimi miongoni mwao. Anamwambia Mtume, Mtume akamwambia anti minhum, wewe utakuwa miongoni mwao. Tena akaota tena vile vile anacheka, akamwambia nini ya Rasulullah? Akasema ndo nimeona ndoto hiyo, watu watavuka bahari. Waislamu wakati hawajapigana vita vya baharini, lakini Mtume anaota anasema watapigana vita vya baharini, watakufa katika jihad fi sabilillah, watakuwa peponi kama wafalme katika viti. Ummu Haram akasema ya Rasulullah, niombee Mungu na mimi niwe miongoni mwao. Akamwambia anti minhum, na utakuwa miongoni mwao. Ummu Haram wakati Mtume ameshakufa zamani, lile jeshi lililovuka ndani ya chombo linavuka, kuna jeshi la Uislamu linavuka linakwenda Cyprus, sisi tunaita Kubrus. Pale lile jeshi ndani yake alikuwepo Ubada ibn Samit na mkewe Ummu Haram bintu Malhan.
Yani vile alivyotabiri Mtume kwamba jeshi langu litavuka bahari, litakwenda katika kisiwa, watapigana vita, watakufa. Anasema niombeni wa miongoni mwao, akamwambia wewe utakuwa miongoni mwao, bali wewe utakuwa miongoni mwa mwanzo mwanzo, anti minal awwalin, wewe ni mwanzo mwanzo. Kifika kile chombo wakashuka. Wakati Ummu Hiram anabebwa sasa katika ngamia, akadondoka, akaanguka chini, akaangukia jiwe, akapasuka kichwa, akafariki. Kule Cyprus wamezikwa masahaba. Sikilia pia wamefika. Sikilia ni Sisili. Wamefika masahaba, walitaka kupigana, yani yote hii dunia walizunguka. Kwa Ummu Hiram huyu aliyepeleka barua anaitwa Haram ibn Malhan, dada kakake. Wakati anatoa barua ile, yule aliyepewa barua akamwambia mtu, nenda nyuma yake, chukua mkuki mchome nao. Akaja kwa nyuma akamchoma mkuki ukatoka kwa tumboni, kutoka mgongoni. Ule mkuki kuingia tu, damu ilivyotawanyika. Haram ibn Malhan, fuztu wa rabbil Kaaba, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu, nimefaulu. Yeye anakufa, sema nimefaulu na apa kwa Mola wa al-Kaaba. Wanashangaa amefaulu nini? Huyu ndo anataka shahada, amekufa shahid. Akadondoka akafariki. Akaita huyu bwana Amiru ibn Tufail makabila ya Zakwan na Usaya na Ri'l, yakakusanyika makabila yote haya kwa watu 70 hawa, wakawapiga wakawaua wote watu 70. Juzi juzi kulikuwa kuna vita vya Uhud, wameuawa Waislamu 70 baada ya miezi michache tu wameuawa kina Asim ibn Thabit watu 6, na ni katika maqurai waliohifadhi Qur'an, na sasa hivi wanakufa wengine 70. Tena krimu ile ya mashekhe na ulama wa masahaba wakati huo ndio waliohifadhi Qur'an wamekufa kwa wingi, 70 kwa mpigo mmoja, sio kwa vita. Sasa vita hivi ni vya ghadr, khiana, wakawaua wote. Mmoja akaokoka, Amr ibn Umayya ad-Damri. Huyu kwa mbali yeye kafika akaona ile minyama ya kula watu ile inadondoka juu ya, akajua kuna watu wamekufa. Akiwatizama ni watu wake, akina Mundhir ibn Amri wote wamekufa. Yeye aliokoka ndo aliyepeleka habari kwa Mtume Muhammad, wote pale wamekufa, hakuna aliyebaki. Akaenda huyu bwana karibu afike Madina, akakutana na watu wawili. Hawa watu wawili walikuwa wamepewa amani kutoka kwa Mtume kwamba hawatouawa. Huyu bwana kwa kuwa aliona kule Waislamu wenzake walivyouawa, akafikiri hawa watu wawili ni katika makabila yale yaliouawa Waislamu wenzake, akawaua wote. Kumbe walikuwa wamepewa amani, na ukipewa amani huuawi. Nimesema hivi kwa sababu kisa cha kuuawa hawa watu kina kisa kingine baadaye wiki ijayo. Kwa hiyo Mtume sala salam akaja akapewa habari kwamba masahaba wake, mashehe, ulama wake wameuawa wote kwa mpigo mmoja, na ndiyo sababu ya kuanza kunuti katika sala. Kunuti tunakuja kusomeshwa hapa na Sheikh Khalid, maana mimi wanawasikia watu wengi wakizungumzia swala la kunuti katika sala au misikiti ya Shafii. Wengine wanasema bwana, msikiti ule mimi si sali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kunuti. Kwani kunuti haifai? Wewe unajuaje kunuti? Unajua hata ilivyoanza? Unaijua historia ya kunuti ilikuwa nini? Basi ikawa kunut pale. Kuna watu ni wabishi tu, lakini hawawezi kukueleza hata hiyo neno kunut maana yake ni nini. Yeye ni hodari wa kubishana, tena mpaka anapigana kwa neno kunut. Mwambie ni tafsiri ya kunut maana yake nini, hajui. Basi kunuti ikaanza hapo, Mtume akakunuti kila, tena riwaya ziko mbili, kila sala ya alfajiri kwa muda wa mwezi. Tena kuna riwaya inasema akakunuti Bwana Mtume sala salam kwa kila sala alfajiri, adhuhuri, magharibi na isha. Sasa kuna kunuti inaitwa kunuti salati alfajri wal witri, na kuna kunuti inaitwa kunuti nawazil. Kunuti katika sala ya alfajiri au witri, nusu ya pili katika mwezi wa Ramadhani kwa Shawafi, maana kuna ikhtilafu. Na kunuti katika nawazil, yani kukitokea matatizo kama haya. Hizo ni kunuti aina mbili. Na katika madhehebu mawili ala fikra itakuja kusomeshwa katika fiqh hapa.
Madhehebu ya Malikia na Shafiia ndo wanaleta kunuti katika salatu al-fajr. Malikia wanaleta wakati gani? Wakiwa juu kabla ya kurukuu, wale baada ya kurukuu. Shafiia sisi kutoka katika i'tidal. Allahumma hdina fi man hadait. Na pia inajuzu kuleta kunuti aina yoyote ile, lakini kisunna kuleta Allahumma hdina fi man hadait, au Malikia wanaleta kwa sigha nyingine. Kwa hiyo hili suala la kunuti lilikuja kutokana na Mtume anawaapiza wale makabila waliofanya khiana hii ya kuwapiga Waislamu na kuwaua ulama wake, na kikamalizikia kisa cha Bi'r Mauna hichi cha kuwaua na kile cha Ma'ur Raji' akina Asim ibn Thabit na wenzake. Hii Mtume akapata msiba mkubwa sana, ikawa hachanganyi katika mji wa Madina wote, kuna maapizo mpaka hawa watu baadaye walikwenda kwa Mtume wakiwa wamesilimu. Hiyo ndo salama yao. Mtume akaacha kuwaapiza. Inshallah wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaona nini natija ya watu wawili wale waliouawa na Amr ibn Umayya ad-Damri radhiyallahu ta'ala anhu. Historia bado tupo nayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.